Katika kudhibiti ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuhakikisha elimu, taarifa sahihi na huduma zinapatikana katika maeneo mengi nchini na kuwafikia watu walio katika hatari za maambukizi, wadau wanaoshughulika na masuala ya ukimwi nchini wamejikita katika kufanya ujenzi wa vituo 6 katika maeneo ambayo yatawafikia walengwa. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 katika mkutano uliokutanisha wadau hao, mkurugenzi wa uragibishi na habari kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS Jumanne Isango amesema mradi huo wa miaka 3 unalenga kuhakikisha taarifa sahihi zinawafikia walengwa, hasa madereva wa masafa marefu ambao huwa mbali na familia zao kwa muda mrefu, ili kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi wawapo njiani. Vilevile mradi huo unalenga pia jamii inayozunguka maeneo hayo pamoja na wanaofanya biashara ya kuuza miili yao ili kupunguza kasi ya maambukizi ya ukimwi.
Mkutano huu ni mkutano wa kazi ambao makusudio yake makubwa ni kujadili uanzishwaji wa mradi wa kujenga vituo vya maarifa katika kando kando ya barabara kuu inayoanzia Dar es Salaam hadi Tunduma. Vituo hivi 6 vya maarifa ni kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na huduma mbalimbali za kiafya, masuala ya ukimwi.
Kwa kuanzisha hivi vituo, sisi tuliona kwamba tuweze kutoa elimu kwao ya afya, na vile vile tunatoa elimu za uendeshaji salama kwao, na tunaweza kusaidia wale wananchi wanaozunguka maeneo yale, kwa sababu huu mradi haujalenga tu kwa truck drivers.
Kwa upande wao, wawakilishi kutoka chama cha madereva nchini amesema hatua hiyo ni nzuri, lakini ni vyema serikali ikachukua hatua ya kuweka mkono wake katika kuhakikisha mradi huo unakuwa endelevu ili kudhibiti hali inayojitokeza ya kupanda kwa maambukizi ya ukimwi katika sekta hiyo. Mpango wa ujenzi wa vituo vya huduma za afya na elimu za masuala ya ukimwi ni mpango ambao umefanyika katika nchi kadhaa ikiwemo Kenya ikiwa na vituo 9, Afrika Kusini vituo 19, Malawi vituo 2 na Tanzania inatarajiwa kuwa na vituo 6 katika maeneo yakiwemo Iringa, Ilula, Dar es Salaam na unatarajiwa kugharimu dola milioni 1.
Kwa hiyo vituo hivi kusema kweli ni jambo la busara sana, ila naweza nikasema vile vile nina wasiwasi. Wasiwasi wangu mkubwa, vituo kama hivi miradi inapomalizika.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.